Niko moja kati ya A-list wa Tanzania hapa, msanii wa kizazi kipya Foby, niko naye hapa. Ni moja kati ya wasanii ambao wamejitokeza kuja kuipokea timu ya taifa ya Tanzania na ni moja kati ya msanii ambaye unaitendea haki Tanzania hususan kwenye timu ya taifa. Kwanza mimi nakupa hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Bwana, tumekuja kuipokea timu ya taifa ya Tanzania. Kwako wewe kwenye michuano hii ya AFCON ya msimu huu 2025, kitu gani ambacho kimekusurprise?
Kilicho ni surprise ni Tanzania au Taifa Stars kucheza na timu kubwa ambazo zina quality, lakini tumefanya nazo yani ni kama tumeenda nazo mzani sawa. Kwa mfano kama mtu haijui Tanzania, mtu haijui Tanzania anaijua Morocco, akiangalia ile mechi atasema mbona kama viwango sawa, unanielewa? Kwa sababu mchezo ulibalance na tumekuwa robbed, tumeibiwa tuta dakika za mwisho. Kwa hiyo mimi na furaha sana mzee, yaani sijui, lakini na furaha sana. Stars imefanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika, unanielewa? Hatujawahi kufika kwenye level ya 16 bora, hakuna mtu ali expect. Kila mtu alikuwa anasema tutaishia sehemu ndogo, mwingine mara hatufiki kokote, hatufanyi, lakini watu wanaona namna nchi imefanya. Nashindwa kuongea.
Foby, kwa hii achievement tuliyoipata kama taifa, tumemaliza kwenye hatua ya 16 bora. Pengine kuna kitu ambacho nawaahidi wa Tanzania kulipa goma lingine timu ya taifa Taifa Stars.
Of course wimbo wa ukitaka kuamini utaelewa kwamba ukitaka kuamini utaelewa kwamba wimbo wa Taifa Stars, hata wa Twiga Stars, hata Tanzania Sports Anthem na nyimbo tatu za michezo: Taifa Stars, Twiga Stars, Tanzania Sports Anthem. Huu Tanzania Sports Anthem ni wimbo ambao wa michezo yote nchini Tanzania, yaani kila timu ya taifa ni wimbo wake. So timu ya golf, timu ya netball, timu ya volleyball, timu ya basketball ya Tanzania, timu ya ngumi ya Tanzania. Mwakinyo ama mtu yote akienda kupigana nje anaweza kutumia Tanzania Sports Anthem. So ni nyimbo ambazo haziwezi kufa leo wala kesho. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitakuwa natengeneza nyimbo za matukio. Kama uliona Chani imepita, nilitoa kimasomaso nchi yangu ya Tanzania. So nilitengeneza wimbo mzuri sana wa Chani ambao ulifanya vizuri. Kwa hiyo labda nitatengeneza wimbo wa AFCON, sio Taifa Stars tena. Yaani wimbo wa Taifa Stars hauwezi kufa leo wala kesho.
Okay.
Yeah.
Bwana, umesema AFCON inaokuja kuna kitu kizuri kinakuja.
Yeah.
Chani iliyopita bwana, japokuwa unaitendea haki Tanzania na timu ya taifa ya Tanzania, lakini ukupata nafasi ya kwenda kuperform ili kuumiza sana ile, pengine haikukatishi tamaa kuperform kwenye majukwaa makubwa kama haya?
Ni kweli unapofanya kitu unatamani matokeo, ila mimi niwaambie leo kweli kupitia Kishamba, mi sifanyi kwa ajili ya pesa, ila ikija siikatai, unanielewa? Mimi napenda nchi yangu, napenda taifa langu, so ingetokea nafasi ningefurahi zaidi, lakini sikuchukia kwa kukosa, na ndio maana sikuandika popote wala sikwenda kulaumu kwamba oh, mimi nimetengeneza wimbo nimekosa kuperform, nimefanya hivi, nimekosa hivi. Huwezi kunikuta hivyo, kwa sababu moyo na mapenzi ya kweli na nchi yangu. Alafu kama sio Foby, ni msanii gani mwingine ambaye anaweza kuisaidia Tanzania? Kwa sababu I am the only artist nchini kwetu ambaye natengeneza hizo nyimbo na kuisupport timu yangu ya taifa, unanielewa? Kwa hiyo niliona niokoe pia nchi yangu kwenye Chani. Hatukuwa na wimbo. Vipi mimi ningekaa kimya nisingetoa wimbo wa Chani? Wizara ingekuwa natumia wimbo gani? Kwa hiyo huwa natumia IQ kubwa kutengeneza hivi vitu. So sichukii nikikosa, ila nikipata nitakuwa nafurahi sana. Yeah.
Bana, tumalize sasa. Tunaelekea kwenye kuipokea timu ya taifa ya Tanzania. Ni mchezaji gani ambaye amekuimpress kwenye hii michuano kutokea Taifa Stars?
Kila mchezaji, kila mchezaji. Kwa sababu nilichopenda, nilikuwa nawaambia watu, hizi timu tunazokutana nazo tangu kabla tujaanza mashindano, timu tunazokutana nazo zina quality, ila Tanzania tunaenda na spirit. Ukikutana na mtu mwenye quality, tumia spirit. Unanielewa? So spirit si ndio imetufikisha hapo. Kwa hiyo hiyo ni teamwork. Spirit ni teamwork. Kwa hiyo na maana sisi tumekuwa na teamwork na ndio maana tumewashangaza Nigeria, tumewashangaza Tunisia, Tumewashangaza pia Morocco. Ukiangalia quality ya player mmoja mmoja 1v1 tumezidiwa mbali, unanielewa? Lakini kwa nini tumeperform? Ni spirit na teamwork. Kwa hiyo kila mchezaji amefanya nafasi yake. Huwezi kumtaja mchezaji huyu pekee kwa sababu hakuna pengo ambalo lilikuwa linaonekana uwanjani. Kwa hiyo kila player mimi nitampa maua yake.
Bwana, Taifa Stars imekujaa moyoni, lakini bado mashabiki wako wanamtamani yule Fobi yule. Umekaa kimya upande wa pili yule.
Sasa hivi kwa sababu AFCON imeisha, ndo narudi na warudia wao sasa wananchi wangu. Soon. We unaelewa, mimi mmoja kati ya waandishi bora nchini, mmoja kati ya watu wenye melodies kali, japo sijiiti Fobi Melody, lakini nafanya vitu vikubwa sana kwenye uandishi wangu ama mziki wangu. Watu wanaelewa hilo. Mimi ndo msanii wa kwanza kuongea ukweli, umenielewa, kwenye nyimbo zangu. Kwa hiyo nitarudi na nitafanya kitu kikubwa sana kwao. Yeah.
Na mimi nikushukuru bwana.
Nashukuru sana.
Uko vizuri?
Asante, niko poa. Mungu mwema.